Nilikuwa na vidole 10, sasa hivi nilikuwa na vidole 10, kwa hiyo vinane vyote vimekatika, sasa hivi vimebaki tu viwili.
Hapa ni nyumbani kwa Betina Emmanuel ambaye ni Mbae Mashariki hapa hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani. Nimemtembelea hapa kwa ajili ya kupata undani wa tatizo lake ambalo linamsumbua kwa takriban miaka 2. Ikumbuke kwamba binti huyu anakabiliwa na tatizo ambalo pengine halifahamiki mpaka sasa ni ugonjwa gani. Ameanza kuugua na kupatwa vidonda, lakini anakatika vidole. Hivi ninavyozungumza vidole vinane kati ya 10 vya miguuni, kwa maana ya mguu mmoja na mguu mwingine, vidole vinane vimekatika na vimebakiwa na vidole viwili pekee.
Nilikuwa na vidole 10, sasa hivi nilikuwa na vidole 10, kwa hiyo vinane vyote vimekatika, sasa hivi vimebaki tu viwili. Na vilivyobaki nusu ajabu vikakatika vyote hivi. Yaani vinaniuma kweli kwa kweli. Mpaka nimevilala kutuliza maumivu, ndio vinatulia kidogo, bila hivyo tagumia.
Tatizo hili amedumu nalo kwa takriban miaka 2 sasa hivi. La jitihada mbalimbali amezifanya, ikiwa ni pamoja na kwenda katika hospitali mbalimbali kutafuta nafuu, lakini vile vile alivyoona kwamba hospitali hakuna msaada wote, akaamua kwenda kwa wataalamu wa kienyeji.
Nikamfunda kienyeji, mimi kwa nimekaa miezi 6. Nimekaa miezi 6, nimekaa nimepata nafuu, nimepona, nikaja huku. Nikapona kabisa, nikatembea, nikampata bwana, nikaolewa naye, nikazaa naye mtoto wa kwanza wa kike. Nimekaa bwana, nimeachana naye, vikanyanza tena vidonda. Ndio siopona mpaka leo. Nimeenda wampeleka hospitali kwa mshindikana. Kutia dawa hospitali kushindikana, kutia dawa hii inashindikana. Ndio navyo na vidonda vinatafunika ndio vinakuwa hivi mpaka leo.
Ikumbuke kwamba hapa anaishi na mama yake mzazi pamoja na bibi yake ambao wanashirikiana kumlea, lakini pia kupita huku na huko katika kutafuta nafuu ile ya kimatibabu. Bibi yake ana machache kumwelezea binti huyu, lakini na zile jitihada ambazo kama walezi, kama wazazi wamezifanya katika kupambana na maradhi ambayo yanamkabili huyu binti.
Tukamchukua juzi juzi tukampeleka tena hospitali. Wakimpa dawa za hospitali maumivu yanazidi. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo tunayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tulivyokwama tunakwama sababu utafiti wa hospitali unafanya. Kwa mganga wa kienyeji huko tukienda tukipata dawa zile ila tunakwama. Inakuwa mara moja ikisha dawa ile ile basi. Kwa mfano kama tulienda huko Kishangani huko kwa bwana mmoja hivi. Tumeenda kule tumechukua dawa, kugandika gandika, kulikuwa kidogo ndio kutupa moyo ule unaona kidogo vile ule. Lakini sasa boda tukimuuliza sema mimi dawa yangu nagandika mara moja basi sirudii tena. Tukawa tumekwama hivyo hivyo tena kwa kwenda sasa hivi tukujui. Na hata tusema kwamba tuende nacho tena kile hatuna, hali yetu hii ngumu.
Kutokana na kukabiliwa na ukata wa kifedha na kushindwa sasa, manake wamepita mahospitalini, wamepita kwa wataalamu wa kienyeji, wanarudi kwa Watanzania, kwa wasamaria wema ambao wataguswa na tatizo la Betina kuweza kuwasaidia kwa namna yoyote ile, kwa hali na mali, ili kusudi waweze kuona wataalamu zaidi ambao pengine wanaweza kubaini tatizo liko wapi na kutoa msaada wa kimatibabu.
Mimi napenda sana wananchi wanisaidie. Walichokuwa nacho wanisaidie ili mimi nirudi katika hali yangu, maana hiyo wameyatoka zamani. Kama hivyo natabika we. Hata sijakata tamaa. Tapona.
Basi hiyo ndiyo hali halisi inayomkabili Betina ambaye ni mkazi wa Mbae Mashariki hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani, kama ambavyo umeshuhudia, kama ambavyo umemsikia mwenyewe, lakini kama ambavyo umesikia walezi wake. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds.